Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe na nikutoe mkanganyiko juu ya mawazo, fikra, hisia juu ya umungu wa Yesu Kristo. Lakini pia nakufundisha haya kwa sababu gani? Ili usije ukakosa ile neema kubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Ili usije ukachanganyikiwa labda na dini ambazo zinampinga Kristo au roho za mpinga Kristo ambazo zimeibuka za kuhisi kwamba Kristo sio Bwana au Kristo sio Mungu. Haya yote nakufundisha ili ujue nguvu yako kama Kristo iko wapi na unaweza kufanya nini na ukapata matokeo, kuliko kuzunguka kumwabudu Mungu usiyemjua. Anza kumwabudu Mungu unayemjua, si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Hebu angalia, tusome neno. Inawezekana usije ukasema sasa, mara anatamka maneno tu, hajasema, mimi sijaona kifungu kinachosema Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Sasa nakupeleka kwenye neno kusoma kile kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari ule wa 8 na kuambia na nakusomea kwa jina la Yesu Kristo. Maana pale Filipo alimuuliza Bwana, tuoneshe Baba, alafu ona alichomjibu. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Mimi nimekuwapo na nyinyi siku zote, usinijue wewe Filipo? Hii inatuonesha nini? Filipo alichokuwa anauliza aoneshwe Baba. Yesu akamwambiaje? Nimekuwa na ninyi siku hizi zote, usinitambue wewe Filipo? Hiyo kauli inaonesha nini? Kwamba yeye ni Baba. Kwa hiyo watu aliweza kutoa kauli tofauti tofauti ili watu wajue ni Mungu, lakini pia akiwa duniani ni mwana aliyekuja kukomboa ulimwengu, lakini akirudi kwenye kiti chake cha enzi, anakaa kwenye kiti chake cha enzi kwa ajili ya hukumu wale watakaopinga neno lake alipokuwa duniani. Lakini pia soma hili neno pia utaweza kujua na kugundua ninayokufundisha nina maana gani. Kumbuka, usipojua haya ninayokufundisha, kuna uponyaji utaukosa, kuna ushindi utaukosa, kuna kibali utakikosa, kuna mamlaka ya kimungu utayakosa kwa sababu ya kushindwa kujua. Maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaposhindwa kujua maarifa ya Yesu Kristo, kumjua vizuri, kuwa rafiki naye, kujua yote aliyoyafanya na kuyatamani na kuyafanya na kuyatenda, ina maana utaishi kama binadamu. Ndio maana maandiko yanasema kuna wengine watakufa kama wanadamu. Kwa hiyo lazima ujue kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na kushinda ulimwengu ni kutafuta maarifa sahihi kulingana na neno lake na likawaponya wote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 107:20, Yesu mwenyewe anasema hulituma neno lake likawaponya wote. Sasa hebu angalia pale Mwanzo 1:1 mpaka 5, utagundua pia Mungu Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu mwenyewe, na ndo yeye, kumbuka, ndo neno. Sasa kwa nini neno awe ni Mungu? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yaani alikuwako, ina maana kuna sehemu yupo, lakini alikuwako kwa neno. Na maana neno lipo hapa duniani. Neno ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Lakini pia neno ni nini? Ni Mungu. Alikuwako kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unamwona, alikuwako kwa Mungu huyo neno. Vyote vilifanyika kwa huyo. Hebu angalia, neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Vilifanyika vyote. Nani aliyeumba mbingu na nchi? Ni Mungu. Na vilifanyika kwa nini? Kwa neno. Neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Twende. Nataka nikufafanulia kitu ili usichanganyikiwe tena. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Hebu angalia, alikuwako. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye ni neno, naye ni Yesu Kristo. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima. Yesu alikuwa anasemaje? Mimi ndo uzima wa milele, ukinywa maji yangu hutoona kiu tena, anamwambia mama Msamaria.
Kwenye kitabu cha Yohana, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Unaona, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Ni nani aliyekuja duniani giza akalishinda? Akashinda dhambi, akashinda mauti. Lazima tufikie hatua tujue kuliko kuenenda tunamjua Mungu Mungu, lakini hatujui Mungu ni yupi. Ila maana tutajikuta tunaweza kupelekwa kwenye miungu mingine bila kujua. Lakini unapomjua Mungu wako kwamba ni Yesu Kristo, kwa sababu amejidhihirisha na ameweka wazi, ila maana hapo ndipo utagundua. Ndio maana aliposema mimi niko, moja kwa moja wana Wayahudi wakataka kumpiga mawe na kumuua, kwa sababu wakaona ni kama anajiita Mungu, kama anajiita mwana wa Mungu, lakini ndo uhalisia na ni Mungu mwenyewe. Leo nimewafundisha hili rafiki yangu, ili uzidishe upendo kwa Yesu, maana pasipo na upendo haliwezi kukamilika tendo lolote la kiroho. Karama yoyote huwezi ukaipata bila upendo. Chochote kile kizuri kwenye ufalme wa Mungu hutokipata unapokosa upendo. Upendo una sheria mbili: kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu. Sio kupenda tu kijuujuu watu wakuone, kwa sababu yeye Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno, hata kama wadanganya wanadamu, bali umejidanganya mwenyewe. Lakini pia kuwapenda majirani kama nafsi yako. Inatakiwa ujifunze kusocialize na watu, kuzungumza na watu, kuongea na watu, kuingia darasani na kusoma na kumjua Mungu vizuri. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mtakatifu. Yesu Kristo ni mtakatifu. Unachotakiwa hapa duniani ili uweze kuinuka, uangaze, uwe nyota, uwe mtu mkuu. Siri kwanza ni kutoa maisha yako yawe matakatifu kama dhabihu, jinsi Yesu alivyotembea. Maana maandiko yanasema, ukisoma Daniel sura ya 12 mstari wa 3, mstari sura ya 12 mstari wa 3, anakuambia na wale wenye hekima watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wale wawaongozao watu kutenda haki, hao watakuwa ni nyota milele, watakuwa ni nyota milele, watakuwa ni nyota milele. Na wewe unaweza kuwa nyota milele. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya Yesu aliyoyafanya. Unaweza kuinuka na kuwa nyota na kufanya mapenzi ya Yesu Kristo na kuichukia dunia na tamaa zake. Wakaka wengi leo wamepotea kwa sababu ya zinaa na uchafu. Dunia nzima leo inagafirika, inapotea kwa sababu wameendekeza vitendo visivyompendeza Mungu. Ndio maana Mungu anawaacha. Kwa hiyo neema ya Wakristo au watu wengi kutembea na neema ile kubwa ya Mungu ni ngumu sana. Lakini leo ukiacha mwili wako ukautoa kama dhabihu hai, kama Yesu jinsi alivyotembea hapa duniani, unaweza kufanya mambo makubwa na zaidi ya Yesu aliyoyafanya, kwa sababu yeye anaenda mbinguni. Kama ulikuwa na mawazo mabaya, fikra mbaya, hisia mbaya, matendo machafu, yaache haraka. Mwombe Roho Mtakatifu akuongoze, akupe nguvu ya uwezo wa kuyashinda yote ya mwili, ili utembee rohoni na kushinda kila kitu chochote cha duniani hapa. Nataka niachilie nguvu juu yako. Kuanzia leo hakuna nguvu ya dhambi itakushinda. Hakuna nguvu ya tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima kitakushinda. Kuanzia leo utastawi kuliko kawaida na kuwa nyota hapa duniani. Na waombea kwa Mungu, Mungu awape neema isiyo ya kawaida na Roho wa Bwana akawe juu yao. Leo kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka, neema, kustawi, kufanikiwa. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.